Kwake Yoakimu
Mfalme wa Yuda,
mfalme wa Yuda.
Nebukadneza mfalme wa Babeli
Sikiliza hapa, hapa tuna vitu mbili, nataka usikilize kwa makini. Hapa tunaambiwa mfalme wa Yuda na tunaambiwa mfalme wa Babeli. Tupe habari nini kinaendelea.
alikwenda Yerusalemu akauhusuru.
Huyu mfalme wa Babeli alikwenda Yerusalemu akauhusuru. Ngoja, unaposikia kuhusuru ni kuchukua mateka Jerusalem. Kwa hivyo Jerusalem ikachukuliwa mateka na mfalme wa Babeli. Tusiende tu ati tusome hapo alafu tuanze kusema hivyo. Hapana, tuangalie kwa vitabu sasa nyuma, kabla tufike kwa Danieli. Jambo hili habari inapatikana kwa Danieli kweli ilikuwa Nyakati wa Pili 36:15 hadi 18. Sikia sasa,
Nyakati ni wa pili
36:15 hadi 18. Sikia habari.
inasema, naye Bwana Mungu wa baba zao
Naye Baba Mungu ambaye ni Mungu wa baba zao,
akatuma kwao kwa mikono ya wajumbe wake,
hawa ambao walitumiwa wajumbe ni watu ambao walikuwa wanakaa Yerusalemu, ambaye Mungu aliwachagua kabila yake, walikuwa wanawapenda, lakini walikuwa wenye dhambi kabisa. Wakatumiwa manabii, wakatumiwa wajumbe. Tupe habari.
akiondoka mapema na kutuma, kwa sababu aliwahurumia watu wake
Akiondoka mapema na kutuma, kwa sababu Mungu aliwahurumia watu wake na makao yake.
na makao yake. Lakini waliwadhihaki wajumbe wa Mungu
Lakini watu wa Mungu waliwadhihaki wajumbe wa Mungu na kuyadharau maneno ya Mungu na kuwacheka manabii wa Mungu.
na kuyadharau maneno yake na kuwacheka manabii wake, hata ilipozidi ghadhabu ya Bwana
Wakati Mungu alipokasirika juu ya watu wake,
juu ya watu wake, hata kusiwe na kuponya.
hata kusiwe na kupona.
Kwa hiyo akaleta juu ya mfalme wa Wakaldayo
Kwa hiyo akaleta juu yao mfalme wa Wakaldayo
aliyewaua vijana wao kwa upanga
aliyewaua vijana wao kwa upanga,
nyumbani mwa patakatifu pao, asiwahurumie kijana wala mwanamwali, mzee wala mkongwe,
ndio asiwahurumie kijana wana mwanamwali, mzee wala mkongwe, akaua.
akawatia wote mkononi mwake,
Akawachukua wote waliokuwa Yerusalemu akawakamata,
na vyombo vyote vya nyumba ya Mungu,
na wakachukuliwa pamoja na vitu vyote vya nyumba ya Mungu, vikubwa kwa vidogo, na hazina ya nyumba ya Bwana.
vikubwa na kwa vidogo, na hazina za nyumba ya Bwana na hazina za mfalme na wakuu wake, vyote pia akavilete Babeli.
Ndiyo safi. Wapi? Kwa hivyo watu wa Mungu wakachukuliwa mateka pamoja na vitu vyote vya nyumba ya Mungu wakapelekwa Babeli. Kwa hivyo Danieli anapoongea hapa, tunasoma Danieli 1. Wacha wapite hawa. Kwa hivyo sasa unaona, sasa tuachane na hiyo kwanza, tutaiongelea baadaye. Sasa ile kitu ambayo iko ni ya kwamba leo huyu alihama, huyu alikuwa mmoja wao,
Ilikuwa huko, nikasoma Ezekieli 12, nikahama mchana meja.
ukahama. Baba yako alikuwa komanda meja la jenerali. Sasa tunaendelea. Sasa tukapata ya kwamba watu wa Mungu wakachukuliwa mateka wakapelekwa Babeli. Kwa hivyo Babeli ndio tunaenda saa hii, na Danieli hiyo Babeli hiyo ndio tunapata ya kwamba mfalme wa Babeli anaitwa Nebukadneza na amewachukua watu wa Mungu Babeli. Kwa hivyo Danieli, Shadraka, Meshaki na Abednego wako Babeli. Sasa tuwafuate Babeli. Danieli 1:1, sasa twende.
Katika mwaka wa tatu wa kumiliki kwake Yoyakimu mfalme wa Yuda, Nebukadneza mfalme wa Babeli alikwenda Yerusalemu akausuru.
Ndio, ndio. Alikwenda Yerusalemu akauhusuru.
Bwana akamtia Yoyakimu mfalme wa Yuda katika mkono wake pamoja na baadhi ya vyombo vya nyumba ya Mungu, naye akavichukua mpaka nchi ya Shinari, mpaka nyumba ya Mungu wake, akaviingiza vyombo katika nyumba ya hazina ya Mungu wake.
Ndio, ndio, ehe, ndio, ehe, ehe. Tuambie.
Mfalme akamwambia Ashpenazi,
Mfalme akamwambia Ashpenazi, mkuu wa matowashi wake,
mkuu wa matowashi wake, awalete baadhi ya wana wa Israeli
awachukue watu wa kanisa la Mungu wa uzao wa kifalme na wa uzao wa kiungwana,
wa uzao wa kifalme na wa uzao wa kiungwana, vijana wasio na mawaa,
wa vijana wasiokuwa na mawaa, wazuri wa uso, wajuzi wa hekima,
wazuri wa uso, wajuzi wa hekima, werevu kwa sababu ya maarifa yao,
walikuwa waelevu kwa ajili ya maarifa yao.
wenye kufahamu elimu,
Aha.
watakaoweza kusimama katika jumba la mfalme.
Aha. Kwa hivyo mfalme Nebukadneza akasema kanisa la Mungu, kwa maana wakati huo ye Israeli walikuwa ndio kanisa la Mungu. Akasema ndani ya watu wa Mungu vijana watafutwe, vijana ambao wana hekima waweze kusimama mbele ya mfalme. Nini kiliendelea?
Tena alimwambia awafundishe elimu ya Wakaldayo
Aliwaambia wafundishwe elimu ya Wakalidayo na lugha yao.
na lugha yao. Huyo mfalme akawaagizia posho ya chakula cha mfalme
Sasa mfalme akapika chakula, ndio inaitwa posho. Akawapikia chakula ambaye mfalme alikuwa anakula, ndio,
na ya divai aliyokunywa.
na divai ambayo Nebukadneza alikuwa anakunywa.
Akaagiza walishwe hivyo
Akaumulisha wakule hivyo
muda wa miaka 3,
muda wa miaka 3.
ili kwamba hatimaye wasimame mbele ya mfalme.
Tuambie basi,
Basi katika hao walikuwepo baadhi ya wana wa Yuda,
walikuwepo baadhi ya wana wa Yuda, Danieli na Anania na Mishaeli na Azaria.
Danieli na Anania na Mishaeli na Azaria.
Kuna vijana wanne ambao walikuwa ndani, wamekamatwa, wamepelekwa Babeli na wameambiwa sasa wakae katika nyumba ya mfalme, wakule chakula ya mfalme miaka 3. Baadaye mfalme atakuwa anawatumia. Tupe habari yao.
Mkuu wa matowashi akawapa majina.
Mkuu wa matowashi akawapa majina.
Alimuita Danieli Belteshaza, na Anania akamwita Shadraka, na Mishaeli akamwita Meshaki, na Azaria akamwita Abednego.
Ehe. Ehe. Ndio. Safi.
Lakini Danieli aliazimu moyoni mwake ya kuwa
Lakini Danieli aliazimu moyoni mwake ya kuwa hatajitia unajisi.
hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme.
Oh, kumbe Danieli na wale wote ambao walikuwa chakulani, Danieli alikataa chakula. Danieli aliangalia chakula ya mfalme Nebukadneza, akaona kuna nguruwe, akaona kuna sungura, akaona kuna bata, akasema hii Mungu wangu amekataa, si chakula. Kwa maana Danieli alikuwa mwaminifu kwa Mungu. Kwa hivyo Danieli alikataa, akasema chakula ya mfalme sikuli, akakataa. Lakini leo Wakristo wa leo wanakula nguruwe, wanasema sijui busi ngani, busi Ulaya.
Mbuzi Ulaya, mswaki wa papa.
Kama wewe unakula nguruwe, mahali Danieli ataingia hivi, uingii. Kwa nini uingii? Kwa nini uingii? Naomba unipe 66:17 Isaya. Danieli hawezi kula nguruwe, jameni. Danieli hawezi kula chakula najisi, lakini Wakristo wa leo wanakula chakula yoyote tu, wakapikiwa nguruwe wanakula, wakipikiwa sungura wanakula. Danieli hawezi kula. Kwa nini? Soma
66:17.
Isaya.
Watu wale wajitakasao
Watu wale wajitakasao
na kujisafisha katika bustani,
na kujisafisha katika bustani, nyuma yake aliye katikati ya nani?
nyuma yake aliye katikati, wakila nyama ya nguruwe na machukizo na panya, watakoma pamoja, asema Bwana.
Wakila nyama ya nguruwe na machukizo na panya. Kumbe mtu ambaye anakula machukizo, mwenye anakula panya, mwenye anakula nguruwe, wanaingia kwa shipo moja. Wewe ukikula panya na mwingine akule nguruwe, mnaitana brothers. Mnaitana brothers. Usiende ukapata mtu amekaraga panya, alafu wewe ukamcheka na unakula nguruwe. Mahali yeye wa panya ataingia, wa nguruwe ataingia hapo hapo bado. Kwa nini?
11:7 Walawi.
Waha hiyo.
Bibi habari 7 Walawi inasemaje?
11 inasema, na nguruwe, kwa sababu yeye anazo kwato,
Na nguruwe, kwa sababu yeye anazo kwato,
ni mwenye miguu iliyopasuka kati,
ni mwenye miguu iliyopasuka kati, lakini hacheui.
lakini hacheui. Yeye nguruwe, yeye ni najisi kwenu.
Nani huyo? Msifanyeje?
Musile nyama yao wala musiguse mizoga yao, hao ni najisi kwenu.
Wala nini? Kwa nini? Hey! Kwa hivyo Danieli akajua hiyo, akajua Mungu amemkataza, akamwambia mfalme Nebukadneza, mimi sitakula nguruwe. Tuambie sasa, mtu yoyote anakula nguruwe, wakati umeweka sahani hapo, unataka kukula nguruwe na ngima na sima, uigetea ubere hena ngima na nguruwe mbele ya Mungu na kaaje? 65:4 Isaya.
Nguruwe hiyo tayari.
Nguruwe hiyo. Unajua Wakristo ni wala nguruwe. Na sasa hiyo ati nionokete, ninyenda mwathani ni kuhonokia na ũrarĩa nguruwe, we muonoku kuwi. Umeokoka wapi mula nguruwe? Hakuna Mkristo anayekula nguruwe ambaye ataingia mbinguni, labda mbinguni ya Mungu mwingine, si huyu wa Biblia. Lakini hiyo uende hapa kwa Kido Msingasi atakwambia kula tu, bora ukuje na zaka, panda mbegu, usibishabishane na bibi. Hiyo tu ndio utaambiwa kula. Mungu alitakasa chakula yote, kula, lakini si baraka la bushide kanyia walisukuma ndani ya kabati. Soma andiko.
Aya inasema 65 inasema hivi, waketio kati ya makaburi
Ndio 65 ile, ndio waketio kati ya makaburi, wa kwanza,
na kulala katika mahali pao pasiri, walao nyama ya nguruwe na machukizo.
wa pili, wa tatu, wa nne.
Inasema vitu vinichukizavyo huo katika vyombo vyao.
Hey. Ndio safi.
Watu wasemao simama peke yako, usinikaribie mimi, kwa maana mimi ni mtakatifu kuliko wewe.
Hey. Ndio kapamoja. Hey. Hao ni watu wa Awori, twende watu hao ati hey.
Watu hao ni moshi, ni moshi, ni moshi puani mwangu, mwasema Bwana.
Hey. Asema Bwana. Kwa hivyo wewe unapokula nguruwe, unaposema ya kwamba ni mtakatifu kuliko watu wengine, wewe ni moshi mapuani mwa Mungu. Sisi ni holiness yao. Sasa tunauliza, Danieli akasema sitakula, lakini akasema kule nini? Danieli 1:11.
Yaani ni kama tear gas.
Tunaona Danieli alikataa, akasema mimi chakula mfalme sikuli, ni najisi, ni najisi. Na manabii wote hawajakula nguruwe, wanafunzi wa Yesu hawajakula nguruwe. Wakristo wa leo ni wengine tofauti, si wale wa Biblia. Walikuja wengine sasa, wale wanahubiriwa kujeni vile mlivyo. Mungu haangalii mwili, anaangalia roho yao. Lakini wa Biblia sivyo. Danieli akakataa. Tupe habari.
Inazidi kusema basi akamwomba yule mkuu wa matowashi
Hey. Hey. Danieli akamuomba yule mkuu wa matowashi
ampe ruhusa asijitie unajisi.
ampe ruhusa asijitie unajisi.
Basi Mungu alimjalia Danieli kupata kibali na huruma machoni pa huyo mkuu wa matowashi.
Mungu alimjalia Danieli. Aha, ndio.
Mkuu wa matowashi akamwambia Danieli, mimi namwogopa bwana wangu mfalme aliyewaagiza ninyi chakula chenu na kinywaji chenu.
Aha, ndio, ndio, safi.
Kwa nini asione nyuso zenu kuwa hazipendezi kama nyuso za vijana hirimu zenu?
Aha, ndio. Sasa kumbe walikuwa wanaambiwa wakule hizo chakula cha mfalme ndio uso wao uweze kuwa mzuri, waweze kuwa wanono, unaona eh? Waweze kuwa watu ambao wana afya. Danieli akasema hiyo mfalme sikuli, hiyo ambayo ni najisi sikuli, lakini akaomba akule nini? Twende basi.
Basi kwa kufanya hivyo mtanihatarishia kichwa changu mbele ya mfalme.
Kwa kufanya hivyo, sasa huyu mtoashi anasema kukataa chakula mfalme Nitakuja tena nionekane mimi mbaya kwa mfalme. Ndiyo, ndiyo.
Inasema, ndipo Danieli akamwambia yule msimamizi
Ndipo Danieli akamwambia yule msimamizi,
ambaye mkuu wa matowashi amemweka juu ya Danieli na Anania na Mishaeli na Azaria, tafadhali utujaribu sisi watumishi wako
ndiyo, tafadhali utujaribu sisi watumishi wako vijana wanne muda wa siku 10, watupe mtama tule na maji tunywe.
muda wa siku 10, na watupe mtama tule na maji tunywe, kisha nyuso zetu zitazamwe mbele yako.
Unaona, hawa hawakusema wapikiwe nyama, hawakusema ya kwamba wapelekwe kwa choma. Pana, kama ni Wakristo wa leo waulizwe mnataka nini, ndio baada ya siku 3 mkuwe wanono. Watasema nguruwe, wengine waseme nyama. Huyo amesema mtama, tuletee mtama tule. Sasa baadaye kukaendaje? Tupe habari.
Inasema basi akawasikiliza katika jambo hilo, akawajaribu siku 10.
Ndiyo. Akawajaribu siku 10.
Inasema hata mwisho wa zile siku 10 nyuso zao zilikuwa nzuri zaidi
Ndiyo. Nyuso zao zilikuwa nzuri zaidi.
na miili yao ilikuwa imenenepa zaidi kuliko wale vijana wote waliokula chakula cha mfalme.
Ndiyo. Kwa hivyo tumepata ya kwamba Danieli amepatikana hapo Babeli na amekataa chakula cha mfalme. Sasa tuulize, mfalme wa Babeli Nebukadneza, nini kilikupata sasa? Ulipatwa na nini? Ndio tunaanzia hii. Unaona hii? Hii utajua ni nini hii. Tumesema ni ujumbe wa Kristo unaookoa kwa njia ya mfano. Sasa tuulize sasa, mfalme wa Babeli Nebukadneza, uliona nini? Danieli 2:1, tuingie sasa.
Hata katika mwaka wa pili wa kumiliki kwake Nebukadneza,
Katika mwaka wa pili wa kumiliki kwake Nebukadneza,
Nebukadneza aliota ndoto
Nebukadneza alienda kulala akaota,
na roho yake ikafadhaika,
na roho yake ikafadhaika, usingizi wake ukamwacha.
usingizi wake ukamwacha. Ndipo mfalme akatoa amri
Nebukadneza akatoa amri
kuwaita waganga na wachawi na wasihiri na Wakaldayo wapate kumweleza mfalme ndoto yake.
kuwaita waganga na wachawi na wasihiri na Wakaldayo. Simama, wacheni niwaambie hapa tunapozungumzia wachawi, usiweke wachawi ambao unasikiaga wanapigaga ile kaka kitu. Tunapozungumzia wachawi sasa tunazungumzia wachungaji wachawi. Sasa wachungaji leo hii ndio wachawi saa hii. Nakuthibitishia, usije ukawa na hasira ukaenda kwa OCS, usiende. Ninakuthibitishia leo ya kwamba tunapozungumzia wachawi hatuzungumzii wachawi ambao wewe unafikiria, tunazungumzia wachawi ambao ni wahubiri. Leo hii wakati wa Nebukadneza, Nebukadneza Mungu alimletea ndoto na Mungu akaiondoa ndoto. Kwa hiyo Nebukadneza akabaki kusema niliota nikasahau, sasa ninataka nijue ndoto na tafsiri yake. Anaita Kanyari, anaita Awori, anaita Ng'ang'a. Sasa Ng'ang'a anamwambia niambie uliotaje ndio nikwambie tafsiri. Wewe nikuulize, kuna siku umewahi kusikia mhubiri au unasikia akina Kanyari wametafsiri ndoto ambayo mtu amesahau? Wewe ende tu hapa Kingdom Seekers, mwambie hivi, mimi nimeota nimesahau, niambie nimeotaje. Hawawezi kujua, sikudanganyi. Lakini mwambie nimeota nikifukuzwa na mbwa, ataanza kusema unajua ni vile unahitaji saka, ni vile unakula saka wewe. Anakudanganya tafsiri. Sasa hao wachawi wakaletwa kwa Nebukadneza, wakaletwa kwenye ikulu, wakakuja wakasimama, wakaambiwa na Nebukadneza. Nebukadneza akawaambia, wachawi, mmekuwa mkinitafsiria ndoto, ndio. Mmekuwa mnakuja mnaniambia tafsiri, ndio. Lakini leo kuna ndoto tofauti. Gani? Niliota nikasahau. Sasa nataka nijue niliotaje na tafsiri yake. Wa tumchai tukajua sasa kumevuka. Kama akakuja akamwambia Nebukadneza, mimi ninajuaga kutafsiri ndoto kabisa. Niambie uliotaje na mimi nikwambie tafsiri. Mfalme akamwambia, we, hebu sikia. Nimewaambia nilisahau.
Hebu teremka chini.
Inasema, mfalme akawaambia, nimeota ndoto na roho yangu imefadhaika hata niijue tafsiri yake.
Ndio. Aha. Sasa Nebukadneza anawaambia wachawi, akina Kanyari, akina Ng'ang'a, akina Awori. Leo hii niwaulize swali. Uhuru aseme ya kwamba leo nimeota ndoto na ninataka nijue tafsiri. Na sasa wahubiri ndio watakuja kuniambia, unaona sisi na Kasina tutaenda. Wataitwa Kanyari, wataitwa Awori, wataitwa Ng'ang'a, waende. Lakini waambiwe tunawachinja, ndio watasema kuna wengine wako pale na
Pale wakaburi.
wakati watajua ni kuchinjwa, ndio watasema kuna wengine wako pale. Lakini wakati walipokuwa wanaitwa wanakuja tu. Sasa tupe habari tusikie.
Inasema, ndipo hawa Wakaldayo wakamwambia mfalme kwa lugha ya Kiaramu, ee mfalme, uishi milele.
Ndio. Ndipo hao Wakaldayo wakamwambia mfalme kwa lugha ya Kiaramu, wewe Nebukadneza uishi milele.
Yaani wanaanza kumbembeleza, tuambie sisi watumishi wako
Aha. Tuambie sisi watumishi wako ile ndoto nasi.
ile ndoto, nasi tutakuonyesha tafsiri yake.
Sasa wacha nikwambie msikilizaji wangu, hii sio ndoto ya kawaida ya Nebukadneza. Sio ndoto ya kawaida, ni ndoto ya Mungu. Lakini Mungu angekubali ndoto yake itafsiriwe na wachawi. Unajua kuna watu wanaogopa wachawi. Kama wewe ni mchawi, muroge Yesu tuone. Kama wewe ni mchawi, muroge Yesu, turoge. Kama wewe ni mchawi, turoge sisi. Enda kwa mchawi wako, enda sukuka sijui warura nguo, kuja mturoge sisi. Wacha nikwambie, unaona watu wameweka sijui mimi ni daktari, dawa miti, miti chapa, ninatibu kisonono, ninatibu ndoa, kisirani, lakini saa hiyo kuna SportPesa iko na milioni ngapi?
Kisirani 200.
Na hajawahi shida. Na saa hiyo natibu kisonono. Sasa msitishwe na hawa watu. Hawa watu ni bububu. Hana kitu. Sasa walikuwa wamemhangaisha Nebukadneza. Wanamwambia ndoto, kumbe ni kumdanganya. Mungu akaleta ndoto akaondoa. Alafu akawaambia wachawi, kujeni. Mmekuwa mkiniambia ndoto. Leo niko na ndoto ambaye niliota nikasahau. Sasa naomba nipate tafsiri. Teremka chini.
Mfalme akajibu akawaambia Wakaldayo,
Mfalme akamwambia Labda Wakaldayo, neno ndoto yenyewe imeniondoka.
neno lenyewe limeniondoka, msiponijulisha ile ndoto
Kumedhoka sasa, kumeharibika. Msiponijulisha ile ndoto na tafsiri yake, ate
na tafsiri yake, mutakatwa vipande vipande.
hapo ndio nilikuambia wakafika kwa Uhuru wakasikia mtakatwa, ndio watasema we akina Kasina wako pale kwa soko na wao wakuje. Sasa wakati huo ambao hawa wamepelekwa hawa Wakaldayo, hawa ambao ni washihiri, Danieli na wenzake wako huko Babeli na hawajaenda. Unaona, na ndio unaona watu ambao wamepelekwa mbele mbele, watu ambao wameamini, akina Kanyari, akina Ng'ang'a, sijui nani, hawa watu wote ni matapeli, wala kweli ya Mungu hawajui.
Mbona?
Kuna kitu. Lakini wale ambao mnaona tu hivi hivi, tuvijana tuko pale soko, tunashikwa na OCS. Sikiliza. Unafikiri tunashikwa na OCS kwa kucheza? Lakini wanatushika na tunatoka. Sasa na tukahubiria wale walikuwa huko wakaokoka. Sasa ile kitu ambaye tunataka tuendelee kusikiliza, kulienda aje?
Naam, patamu sana.
Hebu tupe habari chini.
Inasema, bali kama mkinionyesha ile ndoto
Lakini kama mtanijulisha ile ndoto na tafsiri yake,
na tafsiri yake, nitawapa zawadi na thawabu
nitawapa zawadi na dhahabu
na heshima nyingi.
na heshima nyingi.
Basi nionyesheni ile ndoto
Niambieni niliyotaje na tafsiri yake.
na tafsiri yake. Wakajibu mara ya pili
Wakaenda tena mara ya pili wakamwambia Nebukadneza,
wakasema, mfalme,
Nebukadneza,
mfalme, utuambie sisi watumishi wako
tuambie uliotaje.
ile ndoto, nasi tutakuonyesha tafsiri yake.
Ndio. Hebu nikuulize wewe, unasikiliza vizuri? Kama Mungu angeleta hii ndoto alafu ibaki kwa Nebukadneza ajue, Hawa wachawi si wakamdanganya?
Kabisa.
Ndiyo Mungu akajua, akaondoa ndoto. Nebukadneza akabaki kujua niliota, nataka ndoto na tafsiri. Wachawi wanalemewa. Tupe habari chini.
Mfalme akajibu akasema,
Mfalme akajibu akasema,
najua hakika ya kuwa mnataka kupata nafasi, kwa sababu mmeona ya kuwa lile neno lenyewe limeniondoka.
ndiyo. Kumbe mfalme alijua kwamba kwa sababu wachawi wamejua ya kwamba neno limemwondoka, wanatafuta nafasi wamdanganye, lakini wamepatikana. Tuambie,
Lakini msiponijulisha ile ndoto,
lakini msiponijulisha ile ndoto, iko amri moja tu.
iko amri moja tu hiyo pasayo, maana mumepata kusema maneno ya uongo na maneno maovu mbele yangu hata zamani zitakapobadilika.
Ndio. Safi. Ndio. Ndio. Aha. Tuambie,
Basi niambieni ile ndoto,
niambieni hiyo ndoto.
nami nitajua ya kuwa mwaweza kunionyesha tafsiri yake.
Ndio. Unaona, mkiniambia tu ndoto, hata tafsiri nitakubali, lakini kama hamtaniambia ndoto na tafsiri yake, mnakatwa vipande vipande. Tuambie chini.
Wakaldayo wakajibu mbele ya mfalme
Wakalidayo wakajibu mbele ya mfalme wakasemaje?
wakasema, hapana mtu duniani awezaye kulionyesha neno hili,
Hapana mtu duniani. Yaani hawa wachawi wamechukua mikono juu, wamesema, mfalme, sikia kile ambayo unataka, ate tukwambie ndoto ambayo ulisahau. Hakuna mtu duniani anaweza,
kwa maana hapana mfalme wala bwana wala liwali aliyetaka neno kama hili kwa mganga wala mchawi wala kwa Mkalidayo.
kwa maana hapana mfalme wala bwana wala liwali wapi wala Unaona, na leo hii ni Wakristo wa saa hii hawa ambao baadaye wapelekea Mungu haja zao, wanapelekea wachawi waganga. Nimerohwa, unaenda kwa Kanyari, nitabirie. Kanyari anakwambia huyo jirani yako ambaye mko naye hapo amekuroga, amekuroga, chukua maji, weka chumvi, mwaga mwaga, na usibishabisha nabii. Na ukienda kwa mganga atakwambiaje? Kama mhubiri amekwambia uende uweke maji chumvi, naye mganga atakwambiaje? Kama si waganga, wahubiri ambaye tuko nao saa hii wana makanisa makubwa ni waganga. Hebu sikia, Kanyari ulimuona, hata tukipelekwa kwa OCS wanunue hiyo CD, wanunue hiyo CD sababu iko Kanyari aka wamama wameenda wanasema ya kwamba tumerogwa, tutabirie. Kanyari anawaambia weka mguu kwa maji. Mama amekuja ana shida, anataka aombewe na Kanyari. Kufika kwa Kanyari sasa ni mguu tena kwa maji, na ni maombi ujue. Umeenda kuombewa, badala uambiwe tupiga magoti tuombe, ni maji, weka mguu ndani. Saa ile masikini wa Mungu umevuka macho uombe, Kanyari havuki. Ameweka shindano kwa vidole, ako na dawa nyoka, anaweka dawa nyoka, maji inageuka inakuwa damu. Ikigeuka inakuwa damu, anawachilia zile shindano kwa maji, alafu anaanza sipararaushide rikatrabobosaya orikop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 oshakarabushide. Amen. Alafu anakuambia mama, umerogwa, hata mwili wako unatoka shindano. Mama anakuja anapata maji ni damu, na kweli kuna shindano kwa maji. Mama anasema kwisha, mimi ninao sasa, nataka nikutabirie, panda mbegu ya 2,000. Mama alikuwa amefanya kibarua, anachukua 2,000 anampea Kanyari, anaomba fea ya kurudi Nakuru. Anaambiwa huyo mwenzako huko ake hapo kando ndiye amekuroga, mama yako ndiye amekuroga. Mama yako hajui uchawi, jirani yako hajui uchawi. Umelipa Kanyari na ukabeba chuki unapeleka nyumbani, hujarogwa, lakini amekudanganya. Hawa ndio wachawi tunawazungumzia saa hii. Unapata ya kwamba mtu anaambiwa weka mkono kwa redio, uleta dokumenti zote, wekelea kwa redio, nataka nikutabirie, lakini upate mbegu ya 310. Alafu akasema anataka akuwe president wa Kenya. Alichaguliwa na nani? Pius Moi. Mliona?
Siku hizi mnaendaga akikuja yeye moi wa Maximum Miracle Center wanavuruta au wanaweka sauti haleluya, na wakienda kwao nyumbani hawaongeagi hivyo, lakini wacha wafike kanisa, sauti inabadilika, haleluya, somebody say amen. Mlango wa baraka utafunguliwa. Somebody say kacha kacha. Somebody say kacha kacha. Alafu baadaye wewe unang'oa nyumbani, unaanza kuvaa slippers ya kurupa dei na ya red, na umempelekea pesa. Hawa ndio waganga wa saa hii ambao walikuwa wakati wa Nebukadneza, lakini Mungu akaleta ndoto akaondoa, wakabaki kusema hakuna mwingine anaweza nisipokuwa. Soma andiko.
Inasema, basi kwa hivyo mfalme akaghadhibika sana,
Ndio. Ehe. Kwa hivyo mfalme akaghadhibika sana, akaona hasira nyingi,
akaona hasira nyingi, akatoa amri kuangamiza wenye hekima wote wa Babeli.
akatoa amri waweze kuuawa, kuangamiza wenye hekima wote wa Babeli.
Basi ile amri ikatangazwa, na hao wenye hekima walikuwa karibu na kuuawa.
Ile amri ikatangazwa. Wakati walipokuwa waganga washairi Wakalidayo wako karibu na kuuawa, ndio
Watu wakamtafuta Danieli, watu wakamtafuta Danieli.
ati kumbe watu walitafuta nani?
Danieli.
Haleluya, Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa Danieli ni tofauti na waganga. Danieli ni tofauti na hawa rika baba ushinde. No, kuja hapa hapa haitakuwa hiyo. Umewahi sikia? Umewahi sikia rushwa? Alafu ukifika ulikuwa umekuja vizuri, ukifika kanisani umeanguka. Nini kinakuangusha? Nini? Nini hii kanisani? Nini? Unaangushwa, unaanza kugaragara kugaragara kugaragara, tena roho na mwenye kukupea ako tu amesimama. Hii roho anakupa na yeye hataki ni gani? 3:11 Marko.
Inasema, yani yeye hataki roho.
Ndio yeye hataki kwa sababu anajua ni gani. Soma.
Inasema, na pepo wachafu kila walipomwona walianguka.
Hey. Na pepo wachafu walifanyaje? Kumbe hawa wanapeana roho gani?
Ya kuanguka waanguki.
Ndio hawa hawafanyi nini? Hawataki. Alafu wewe unasikia kwamba umeokoka sasa kwa sababu umeanguka, umepata roho, umeokoka sasa, na kesho uanguki. Kwani hiyo roho ameenda wapi? Kwani unachukuaga tu Sunday, Monday unaga, Tuesday una, Wednesday una, mpaka Sunday upate. Na watu nasikia hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote, hakuna mwenye ishara kubwa. Alafu nasikia riba kashara babusha rori katabababu, anafungua jicho moja, rori katarababush. Hii vitu gani? Soma, andika chini ndugu yangu,
Wapi?
hapo hapo kwa Danieli ndio tunateremka.
Inasema, ndipo Danieli kwa busara na kwa habari akamjibu Arioko akida wa walinzi wa mfalme
Ndio. Aha. Akamwambia Arioko kiongozi mkubwa wa mfalme,
aliyekuwa ametoka ili kuwaua wenye hekima wa Babeli.
watu wamemtafuta Danieli na huyu Arioko wamepatana na Danieli, wanataka kuwaangamiza mpaka Danieli akiwa ndani. Danieli akamwambiaje?
Alijibu akamwambia Arioko
Danieli alijibu akamwambia Arioko, aha,
akida wa walinzi wa mfalme, mbona amri hii ya mfalme ina ukali namna hii?
no, mbona amri ya mfalme ina ukali namna hii?
Ndipo Arioko akamwarifu Danieli habari ile.
Ndipo mkubwa wa jeshi mwadhedhe wa wakati huo akamwambia Danieli,
Basi Danieli akaingia akamwomba mfalme
basi Danieli akaenda akamwambia mfalme
ampe muda, kisha yeye atamwonyesha mfalme tafsiri ile.
ampe muda. Kumbe Danieli amemwambia Nebukadneza, Nebukadneza, naomba unipe muda na mimi nitakuambia uliotaje na tafsiri yake. Kwa nini? Sio ndoto ya Nebukadneza, ni ndoto ya Mungu ndio inakuja katika Kristo, uokovu wa Kristo, ndoto ya Nebukadneza. Kama wewe uko hapa, wewe ni Mkristo, haujui ndoto ya Nebukadneza, haujui tafsiri ya ndoto ya Nebukadneza, wewe ni Mkristo bububu. Yaani haujui kwenye unaenda, wewe unaenda tu, unaenda tu hivyo, unaenda tu hivyo. Lakini Danieli akamwambia Nebukadneza, tupe muda. Danieli akaenda akachukua wenzake, akawaambia kwamba kuna siri kubwa ambayo Nebukadneza anataka, maana aliomba anataka apewe ndoto na tafsiri. Wakaenda wakasema, sasa tupige magoti wote, wanaomba Mungu, wewe ufunuaye siri, wewe Mungu ambaye unajua siri, tunataka utufunulie ndoto ya Nebukadneza. Teremka chini.
20.
Aha.
Danieli akajibu akasema,
Danieli akajibu akasema,
na lihimidiwe jina la Mungu milele na milele, kwa kuwa hekima na uweza ni wake.
ndiyo, hekima na uweza ni wake,
Yeye hubadili majira na nyakati,
yeye hubadili majira na nyakati,
huuzulu wafalme na kuwamilikisha wafalme,
huwazuru wafalme na kuwamilikisha wafalme, huwapa hekima wenye hekima.
huwapa hekima wenye hekima, huwapa wenye ufahamu maarifa.
Ndiyo,
Yeye hufunua mambo ya fumbo na ya siri, huyajua yaliyo gizani, na nuru hukaa kwake.
ndiyo, safi, ndiyo, safi, na kushukuru na kuhimidi wewe Mungu wa baba zangu ulionipa hekima na uwezo, aha, ukanijulisha hayo tuliyotaka kwako,
Na kushukuru na kuhimidi, ee Mungu wa baba zangu, uliyenipa hekima na uwezo, ukanijulisha hayo tuliyotaka kwako, maana umetujulisha neno lile la mfalme.
kwa maana umetujulisha neno lile ambalo mfalme alikuwa anataka.
Basi Danieli akaenda kwa Arioko aliyewekwa na mfalme kuangamiza wenye hekima wa Babeli.
Danieli akaenda kwa Arioko, ndiyo alikwenda akamwambia hivi,
Alikwenda akamwambia hivi, usiwaangamize wenye hekima wa Babeli,
usiwaue sasa hata wachawi,
niingize mimi mbele ya mfalme, nami nitamwonyesha mfalme ile tafsiri.
niingize mimi mbele ya mfalme, nitamuonyesha mfalme ile ndoto na ile tafsiri.
Ndipo Arioko akamwingiza Danieli mbele ya mfalme.
Unaona, Danieli tayari ashapewa ndoto, na wakati alipopewa ndoto ya Nebukadneza anasema lihimidiwe jina la Mungu, kwa sababu Mungu ndiye ameweza kujifunulia. Kuna mahali mwalimu wangu ameruka ya kwamba nilihimidiwe Mungu hajanifunulia mimi kwa sababu ni mzuri kuliko watu wengine. Hapana, bali amenifunulia kwa sababu alikuwa anataka kumwambia Nebukadneza ndoto yake. Lakini kama leo ni mfalme wa Kenya alikuwa anataka ndoto kama hii, alafu awoi aje tafsiri ile ndoto, aletewe ndoto na tafsiri yake, ajue ya kwamba ameweza. Hebu sikia, akiambia watu, Mama Rosa amevuvuka, Mama Rosa amevuvuka, Mungu wetu. Mbona asivuvuke na ukimie? Mbona utangaze? Danieli hakufanya hivyo. Danieli hakuwa mwenye kuleta sifa kwake. Danieli alikuwa mwenye kupeleka sifa kwa Mungu. Sasa tuseme ya kwamba Kanyari amekuwa mtu ambaye ametafsiri, hatutalala kwa sababu televisheni Kanyari ametafsiri ndoto. Danieli hakufanya hivyo. Baadaye kukakuaje? Tuambie.
Ndipo Arioko akamwingiza Danieli mbele ya mfalme kwa haraka, akamwambia hivi, nimemwona mtu wa hao wana wa Yuda
Aha, akamwambia hivi, nimemuona mtu wa hao wana wa Yuda waliohamishwa,
waliohamishwa, atakayemjulisha mfalme ile tafsiri.
nipe habari.
Mfalme akajibu akamwambia Danieli
Ndini mfalme akajibu akamwambia Danieli,
aliyekuwa
toka bwana.
inasema aliyekuwa akiitwa Belteshaza, je, waweza kunijulisha ile ndoto
Ndio. Aha. Waweza kunijulisha ile ndoto niliyoiona?
niliyoiona na tafsiri yake?
Nipe habari.
Danieli akajibu mbele ya mfalme akasema,
Danieli akamwambia Nebukadneza,
ile siri aliyoiuliza mfalme, wenye hekima hawezi kumfunulia mfalme,
aha, wenye hekima hawawezi kumfunulia mfalme, wala wachawi, wala waganga, wala wanajimu, lakini yuko Mungu mbinguni.
wala wachawi, wala waganga, wala wanajimu, lakini yuko Mungu mbinguni afunuaye siri.
Hapa ndio nataka usikilize kabisa.
Afunuae siri, naye
Naye amemjulisha mfalme Nebukadneza
amemujulisha mfalme Nebukadneza
mambo yatakayokuwa siku za mwisho.
Oh, hebu sikia. Kumbe ndoto ya Nebukadneza ni mambo yatakayokuwa siku za mwisho. Kwa hivyo ndoto ya Nebukadneza ni yetu saa hii. Alafu unasikia mchungaji anakuambia sijui, na unakwambia tunaenda mbinguni aje? Mungu viate iguru. Ndoto ya Nebukadneza, Mungu anamjulisha Nebukadneza vile kutakavyokuwa siku za mwisho. Tuende.
Ndoto yako na njozi za kichwa chako ulizoziona kitandani pako ni hizi.
Ehe, ndiyo.
Wewe e mfalme,
Wewe e mfalme,
mawazo yako yaliingia moyoni mwako
mawazo yako yaliingia moyoni mwako
kitandani pako ya mambo yatakayokuwa halafu.
yatakayo. Kumbe Nebukadneza alikuwa anajiuliza, kutakuwaje siku za mwisho? Mimi ndiye mfalme, ninatawala, lakini sasa kutakuwaje kesho yake? Ufalme wangu utakwisha, kutaendeleaje? Anajiuliza hivyo. Mungu akaleta ndoto. Hiyo ndoto tupe habari.
Naye afunuaye siri amekujulisha mambo
Hey. Na yeye ambaye anafunua siri amekujulisha mambo yatakayokuwa, lakini mimi sikufunuliwa siri hii.
yatakayokuwa. Lakini mimi sikufunulii siri hii kwa sababu ya hekima iwayo yote niliyo nayo zaidi ya watu wengine walio hai, bali kusudi mfalme afunuliwe ile tafsiri,
Ndiyo, ndiyo, bali kusudi mfalme atafsiriwe ile tafsiri.
nawe upate kujua mawazo ya moyo wako.
Ndiyo, wewe mfalme uliona na tazama sanamu kubwa sana.
Wewe e mfalme uliona, na tazama sanamu kubwa sana. Sanamu hii iliyokuwa kubwa sana na mwangaza wake mwingi sana
Sanamu hii ilikuwa kubwa sana na ilikuwa na mwangaza mwingi sana, ilisimama mbele yako Nebukadneza,
ilisimama mbele yako, na umbo lake lilikuwa lenye kutisha.
na sanamu hiyo ilikuwa na umbo lenye kutisha,
Na sanamu hii kichwa chake
na sanamu hii kichwa chake kilikuwa ni cha dhahabu safi,
kilikuwa ni cha dhahabu safi, kifua chake na mikono yake
kifua chake na mikono yake ilikuwa ni ya fedha,
ni ya fedha, tumbo lake na viuno vyake ni vya shaba,
tumbo yake na viuno vyake ni ya shaba, miguu yake ni ya chuma, lakini kwenye nyayo ya miguu yake
miguu yake ni ya chuma, na nyayo za miguu yake nusu ya chuma na nusu ya udongo.
ilikuwa nusu chuma na nusu udongo.
Na ukatazama hata jiwe
Na ukatazama hata jiwe
likachongwa bila kazi ya mikono,
likachongwa bila kazi ya mikono, nayo jiwe hilo
nalo jiwe hilo likaipiga sanamu miguu yake
likaipigia sanamu kwa miguu iliyokuwa ya chuma na udongo, likaivunja vipande vipande.
iliyokuwa ya chuma na udongo, likaivunja vipande vipande. Ndipo kile chuma na ule udongo na ile shaba na ile fedha na ile dhahabu vilivunjwa vipande vipande pamoja,
Ndipo kile chuma na ule udongo na ile shaba na ile fedha na ile dhahabu lilivunjwa vipande vipande pamoja,
vikawa kama makapi ya viwanja
likawa kama makapi ya uwanja.
vya kupepetea wakati wa hari.
Tuambie, upepo ukavipeperusha
Upepo ukavipeperusha hata pasionekane mahali pake.
hata pasionekane mahali pake, na lile jiwe lililoipiga hiyo sanamu likawa milima mikubwa.
Na lile jiwe lililoipiga hiyo sanamu likawa milima mikubwa, likaijaza dunia yote.
Aha. Kwa hivyo hili jiwe likaloka hii sanamu likajaa dunia mzima. Hiyo ndiyo ndoto ya Nebukadneza. Hiyo ndiyo ndoto Nebukadneza aliota. Naomba sijui tungojee hii lori ama vipi? Sasa hiyo ndiyo ndoto ambaye Nebukadneza aliota. Nebukadneza akasikiliza, wa ni hivyo. Nebukadneza uliota hivyo? Ndio kabisa, kabisa ndio. Sasa tupe tafsiri.
36.
Ehe,
Hii ndiyo ile ndoto,
hii ndiyo ile ndoto,
nasi tutaihubiri tafsiri yake
nasi tutaihubiri tafsiri yake mbele ya mfalme.
mbele ya mfalme. Wewe e mfalme,
Sikia tafsiri sasa. Hii ndiyo tafsiri, na Nebukadneza hakuipenda. Nebukadneza kwa mujibu wa vile alikuwa anafikiria, Mungu aligeuza huwa akamwambia tafsiri ndiyo hii.
Wewe Nebukadneza,
U mfalme wa wafalme,
wewe mfalme wa falme na Mungu wa mbinguni
na Mungu wa mbinguni amekupa ufalme na uweza
amekupa ufalme na uweza na nguvu na utukufu,
na nguvu na utukufu, na kila mahali wakapo wanadamu,
na kila mahali wakaapo wanadamu, wanyama wa kondeni na ndege wa angani, amewatia mkononi mwako,
wanyama wa kondeni na ndege wa angani, amewatia mkononi mwako, naye amekumilikisha juu ya hao wote.
naye amekumilikisha juu ya hao wote.
Wewe u kichwa kile cha dhahabu,
Wewe Nebukadneza. Oh, kumbe hii si sanamu, kumbe hii ni mfano. Kichwa ni ufalme wa Nebukadneza. Yeke kichwa ya ile sanamu ni ufalme wa Nebukadneza. Nebukadneza alikuwa mfalme kwa ufalme gani? Babeli. Kwa hivyo kichwa sio kichwa tu, ni mfano wa utawala wa Babeli. Nebukadneza. Bembie.
na baada ya zamani zako
Na baada ya ufalme wako kwisha,
utainuka ufalme mwingine mdogo kuliko wewe,
utainuka ufalme mwingine mdogo sana kuliko wewe.
na ufalme mwingine watatu wa shaba
Na hapa tunapata ya kwamba Nebukadneza, ufalme mwingine wa pili na ufalme mwingine wa tatu,
utakaoitawala dunia yote.
utakaoitawala dunia yote, na ufalme mwingine wa nne
Na ufalme wa nne utakuwa na nguvu mfano wa chuma,
utakuwa na nguvu mfano wa chuma,
kwa maana chuma huvunja vitu vyote
maana chuma huvunja vitu vyote na kuvishinda.
na kuvishinda. Na kama chuma kisetavyo vitu hivi vyote, ndivyo utakavyovunja vunja na kuseta.
Ndiyo safi
Na kama vile ulivyoziona hizo nyayo za miguu
vile ulivyoona hizo nyayo za miguu na vidole vyake,
na vidole vyake kuwa nusu udongo wa mfinyanzi na nusu chuma, ufalme ule utakuwa ufalme uliogawanyika,
wa mfinyanzi, ndiyo ufalme huo utakuwa ufalme ambao umegawanyika, lakini ndani yake
lakini ndani yake zitakuwako nguvu za chuma,
utakuwapo nguvu za chuma,
kama vile ulivyoona kile chuma
kama vile ulivyoona kile chuma kimechanganyika na udongo wa matope.
kimechanganyika na udongo wa matope, na kama vidole vya zile nyayo vilikuwa nusu chuma na nusu udongo, kadhalika ufalme ule
Ndiyo kadhalika ufalme ule
utakuwa nusu yake una nguvu
utakuwa nusu yake una nguvu na nusu yake umevunjika.
na nusu yake umevunjika. Na kama vile ulivyokiona kile chuma kimechanganyika na udongo wa matope, watajichanganya nafsi zao
Ndiyo watajichanganya nafsi zao kwa mbegu za wanadamu, lakini hawatashikamana.
kwa mbegu za wanadamu, lakini hawatashikamana kama vile chuma kisivyoshikamana na udongo.
Kama vile hawezi kuchukua udongo uunganize na chuma.
Na katika siku za wafalme hao,
Na katika siku za wafalme hawa, Mungu wa mbinguni
Mungu wa mbinguni atausimamisha ufalme ambao
atausimamisha ufalme ambao hautaangamizwa milele.
hautaangamizwa milele, wala watu wengine hawataachiwa enzi yake, bali utavunja falme hizi zote
Ndio, utavuja falme hizi zote vipande vipande na kuziharibu, nao utasimama milele na milele.
vipande vipande na kuziharibu, na utasimama milele na milele. Na kama vile ulivyoona ya kuwa jiwe lilichongwa mlimani bila kazi ya mikono, na ya kuwa lilivunja vunja kile chuma na ile shaba na ule udongo na ile fedha na ile dhahabu, basi Mungu aliye mkuu
Lilichongwa mlimani, ndio, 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 safi. Basi Mungu aliye mkuu
amemjulisha mfalme mambo yatakayokuwa baadaye.
yatakayekuwa baadaye.
Na ndoto hii, na ndoto hii, na ndoto hii
Na ndoto hii, rudia tena, na ndoto hii ya Nebukadneza ni ya hakika na tafsiri yake ni thabiti.
ni ya hakika na tafsiri yake ni thabiti.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wacha niwaambie ndugu zangu, makanisa munaenda ndio, wahubiri munao ndio, lakini hii hawajui, hii hawajui. Wanasema tu praise God, mbinguni tunaenda, Yesu anakuja, lakini hii hawajui. Lakini hapa utajua vitu ambavyo Mungu ameelezea watu. Kama watu wangekuwa wanasoma hii, tungekuwa kanisa moja, Tungekuwa imani moja, haungepata hawa watu wanapita hapa tum, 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 hapa. Ungewapata. Kama tungekuwa ni hivyo ndio kweli, tungepiga zote tupande. Lakini wamepiga wakatuacha hapa. Na tunahubiri ujue, Biblia ambayo walisoma wakapiga, tumesoma na hatujapiga. Sasa hii tafsiri na ndoto hii ni ya kweli, mwalimu wangu.
Naam.
Sasa ninataka sasa tuelezee vizuri kwa taratibu. Biblia kabisa kabisa imesema ya kwamba hapa ni Babeli, kichwa ni Babeli. Babeli itakapokwisha inatoka ufalme mwingine wa pili. Ufalme huu wa pili, wale ambao wamesoma historia shuleni, si Biblia. Sasa hii tumetoka kwa Biblia sasa. Leo tutire Biblia ine thĩinĩ rĩu. Leo hawa andũ arĩa maramenya biũ nĩ andũ arĩa mathomete history, historia. Kwa maana Biblia imeleta sasa historia, dunia itatoka wapi, iende wapi, iende wapi, Yesu atakuja lini? Hii jue, hebu nipe Matendo ya Mitume 12:10. Hii jiwe Biblia inaita ni nani? Soma usikie.
Matendo 12:10.
Ndio nikawaambia watu ambao siku ya Yesu itakuja kwao kama mwizi ni watu wamekataa Biblia, lakini watu wa Biblia watajua. Soma 12:10.
12:10. Na walipopita lindo la kwanza na la pili,
Ndio, anzia 12.
12. Na alipokuwa akifikiri haya, akafika nyumbani mwa Mariamu.
Ndio, unasoma Matendo ya Mitume.
Mama.
Matendo ya Mitume 12:10. Soma tu hapo.
Na alipopita lindo la kwanza na la pili, wakaja hata mlango wa chuma wa kuingilia mjini, ukawafungukia wenyewe.
Ndio. Ndio. Kuna ile 10 nafikiri. Ile 10 hadi 12 nafikiri yeye ni hapo. Ile 10.
Jueni nyote na watu wote wa Israeli ya kuwa kwa jina la Yesu Kristo
Ehe. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti,
wa Nazareti, ambaye ninyi mlimsulubisha
ambaye nyinyi mlimsulubisha
na Mungu akamfufua katika wafu,
na Mungu akamfufua katika wafu, kwa jina hilo.
kwa jina hilo mtu huyu anasimama ali mzima mbele yenu.
Tuambie,
Yeye ndiye jiwe,
ate ndiye nini?
jiwe Yesu.
Kumbe jiwe ni nani? Alafu hujaambiwa. Alafu hujaambiwa sasa ndio tufike kwenye jiwe ambaye ni Yesu, tutakuwa tumepita wapi? Hiyo ndio inatakikana, ndio wewe ujue uko wapi, umetoka wapi, uache kukunywa kunywa chang'aa vile unakunywa kunywa. Ukishajua hii alafu endelee kunywa chang'aa, wewe ni mtu tayari umekubali kwenda jikoni. Kama wewe utajua hii alafu endelee kukaa kwa matope, uendelee kumkataa Yesu, nataka nikwambie umehakikisha kwamba unataka kwenda jikoni. Tumeambiwa ndoto hii ni ya kweli na tafsiri yake ni hakika ya kwamba kichwa ni Babeli. Wakati Babeli, dola ya Babeli ilipoanguka, waliosoma historia, ufalme uliofuata ambaye ndiye huyu unaitwa Medo Persia, Wamedi na Waajemi, Wamedi na Waajemi. Na ndio naona mikono miwili, Medo Persia, Wamedi na Waajemi. Huo ndio ufalme ambao ulifuata huu. Na baada ya ufalme huu wa Medo Persia ukakuja ufalme wa tatu ambao saa hii hatuyuko ndani, umeisha. Unaitwaje? Greek ama Wayunani. Ufalme wa Yunani ulipokwisha ukakuja utawala wa nne ambao unaitwa chuma, ambao unaitwa Roman Empire. Na ndio tuko saa hii ambayo tumeambiwa wakati wa ufalme huu kutakuja tena ufalme huu katika ufalme huu bado, ambaye ufalme huu ukikwisha Yesu anarudi. Sasa wewe endelea kunywa chang'aa, endelea kufanya yote unataka, lakini ujue hauko hapa. Ujue hauko hapa. Ujue hauko hapa. Ujue hauko hapa. Lala salama.
Ujue uko hapa, wewe endelea kufanya vile unataka, endelea kuhubiriwa, endelea kukataa, lakini Yesu yu. Sasa hapa nifikirie, wakati Danieli alipoendelea kukaa Babeli, Nebukadneza akakufa. Nebukadneza wakati alipokufa, akachukua kiongozi, mtoto wa Nebukadneza, akachukua kiti ya Nebukadneza. Danieli sasa akauliza, inakuwaje? Mungu aliniambia Nebukadneza ndiye kichwa, inakuwaje tena mfalme wa pili ni mtoto wa Nebukadneza? Kwa hivyo Babeli itakwisha, bado Babeli iko. Kwa hivyo Danieli akawa anajiuliza swali. Sasa Mungu akitaka kujibu Danieli swali, atamjibu aje? 12:5-6 Hesabu.
Hesabu.
Danieli anajiuliza swali, inakuwaje mfalme Nebukadneza amekufa, mtoto wake amechukua kiti? Soma.
Bwana akashuka katika nguzo ya wingu,
Mungu akashuka katika nguzo ya wingu,
akasimama pale mlangoni pa hema,
akasimama pale mlangoni pa hema, akawaita Haruni na Miriamu, akatoka nje wote wawili.
akawaita Haruni na Miriam, nao wakatoka nje wote wawili. Kisha akawaambia,
Kisha akawaambia,
sikilizeni basi maneno yangu.
sikilizeni basi maneno yangu.
Akiwapo nabii
Akiwepo nabii kama Danieli,
kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono,
ndiyo nitajifunua kwake katika maono.
nitasema naye katika ndoto.
Nitaongea na nabii katika ndoto. Kwa hivyo Danieli ana maswali, anauliza Mungu, imekuwaje? Kwani ile ndoto imebadilika? Sasa Mungu atamjibu Danieli katika ndoto. Danieli uliotaja na wewe, Danieli 7:1.
Inasema, katika mwaka wa kwanza wa Belshaza
Katika mwaka wa kwanza wa Belshaza mfalme wa Babeli ambaye ni mtoto wa Nebukadneza,
mfalme wa Babeli, Danieli aliona ndoto na maono ya kichwa chake kitandani mwake.
Danieli aliota na maono ya kichwa chake kitandani mwake.
Basi akaiandika ndoto,
Danieli akaiandika ndoto,
akatoa habari ya jumla ya mambo hayo.
akatoa habari ya jumla ya mambo hayo.
Danieli akanena akisema,
Danieli akanena akisema,
naliona katika maono yangu wakati wa usiku,
naliota katika kuota kwangu wakati wa usiku.
na tazama, hizo pepo nne za mbinguni
Hizo pepo nne za mbinguni
zilivuma kwa nguvu juu ya bahari kubwa.
zilivuma kwa nguvu juu ya bahari kubwa.
Ndipo wanyama wakubwa wanne
Ndipo wanyama wakubwa wanne wakatoka baharini, wote wa namna mbalimbali.
wakatoka baharini, wote wa namna mbalimbali. Wa kwanza alikuwa kama simba,
Wa kwanza alikuwa kama simba,
naye alikuwa na mabawa ya tai.
naye alikuwa na mabawa ya tai.
Nikatazama hata mabawa yake akafutuka manyoya,
Nikatazama nikaona mabawa yake yamegutuka manyoya.
akainuliwa katika nchi,
Akainuliwa katika nchi,
akasimamisha juu kwa miguu miwili kama mwanadamu,
akasimamishwa kwa miguu miwili kama mwanadamu,
naye akapewa moyo wa kibinadamu.
naye akapewa mawe ya kibinadamu.
Na tazama, mnyama mwingine wa pili kama dubu, naye aliinuliwa upande mmoja,
Na tazama, mnyama mwingine wa pili kama dubu, naye aliinuliwa upande mmoja,
na mifupa mitatu ya mbavu ilikuwamo kinywani mwake,
na mifupa mitatu ya bavu yalikuwa kinywani,
katika meno yake.
katika meno yake.
Wakamwambia mnyama huyo hivi,
Wakamwambia mnyama huyu, inuka uwe mnyama ule nyama tele.
inuka ule nyama tele. Kisha nikatazama, na kumbe mnyama mwingine kama chui,
Nisha nikatazama, mnyama mwingine wa watatu kama chui, naye juu ya mgongo wake,
naye juu ya mgongo wake alikuwa na mabawa manne kama ya ndege.
huyu hakuwa na mabawa ya tai, bali alikuwa na mabawa manne ya ndege.
Mnyama huyo alikuwa na vichwa vinne,
Mnyama huyo alikuwa na vichwa vinne, akapewa mamlaka.
akapewa mamlaka. Baadaye nikaona katika jonzi ya usiku,
Baadaye nikaona katika jozi hiyo usiku, ndio mnyama wa nne mwenye kutisha, mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi,
na tazama, mnyama wa nne mwenye kutisha, mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi, naye Na meno ya chuma makubwa sana, alikula na kuvunja vipande vipande
Alikuwa na meno ya chuma makubwa sana, alikula na kuvunja vipande vipande
na kuyakanyaga mabaki kwa miguu yake,
na kukanyaga mabaki kwa miguu yake, na umbo lake ilikuwa mbali kabisa na wale wa kwanza, naye alikuwa na pembe 10.
na umbo lake lilikuwa mbali kabisa na wale wa kwanza, naye alikuwa na pembe 10. Nikaziangalia sana pembe zake,
Nikaziangalia pembe zake, na tazama,
na tazama, pembe nyingine ikatoka kati yao,
pembe ingine ikasuka kati yao, nayo ilikuwa ndogo, ambayo mbele yake,
naye ilikuwa ndogo, ambayo mbele yake pembe tatu katika zile za kwanza
ambaye pembe tatu katika zile za kwanza zikang'olewa kabisa.
zikang'olewa kabisa. Na tazama, katika pembe hiyo mulikuwa na macho kama macho ya mwanadamu,
Na katika pembe hii ulikuwa na macho kama ya mwanadamu, na kinywa
na kinywa kilichokuwa kikinena maneno makuu.
ilikuwa inaongea makufuru, lakini ilikuwa haina masikio. Sawa, ilikuwa haina masikio, ndugu yangu. Sasa hapa tunapata ya kwamba Danieli alikuwa anajiuliza swali kwa mujibu wa ndoto ya Nebukadneza, kwa maana Nebukadneza amekufa na mtoto wake ameanza kutawala. Sasa anajiuliza swali Danieli, mbona ndoto hii imekuwa hivyo? Mungu akaongea na yeye katika ndoto, akamwonyesha wanyama wanayetoka baharini. Hata usukuke misitu yote utapata simba kama hii. Usukuke misitu yote utapata dubu kama hii. Usukuke misitu yote utapata chui kama hii. Iko na michwa ine na mabawa ya ndege utapata, hautapata mnyama kama huyu. Sasa Danieli, haya ambayo Mungu alikwambia yalikuwa na maana gani? Danieli 7:17.
Inasema
Ehe.
wanyama hao wakubwa walio wanne
Wanyama hao wakubwa walio wanne ati ati
ni wafalme wanne, ni wafalme wanne, ni wafalme wanne watakaotokea duniani.
Kwa hivyo kumbe ndoto ya Nebukadneza na ndoto ya Danieli zinafanana, lakini mfano tofauti. Ya Nebukadneza ni sanamu, lakini ya Danieli ni wanyama. Kumbe ndiyo Yesu arudi, kutatawaliwa na falme nne. Huu ndio ufalme wa mwisho. Sasa kumbe hii kichwa ambaye tuliambiwa ni Babeli, kumbe ndio simba ambayo ina mabawa ya tai. Kwa nini Babeli iwe na mabawa ya tai? Hakuna mnyama anaenda mbio kuruka angani kuliko tai. Enda uingie kwa YouTube, angalia kusearch huyo mnyama anaitwa tai. Tai unaweza kuwa hapa na mtoto wako hapa na tai ibebe. Uanze kuwacha na ile inabebaga vifaranga. Sio hii. Tai atakubebea mtoto. Tai atabeba busi. Tai atabeba upwa. Ndio huyo ameenda. Aenda uangalie uone. Ndio hii. Alafu simba ndio mnyama ambaye anaitwa mnyama ambaye ana nguvu msituni. Kwa hivyo Babeli ni ufalme ulikuwa unaenda mbio, tena ulikuwa na nguvu. Hakuna utawala una shida huu Babeli. Babeli hii unaona ni simba, lakini inatoka kwenye bahari. Bahari ni nini? Bahari kuna kuwaga maji. Unaposikia maji kwenye Biblia sio maji. Maana ya maji ndani ya Biblia. Kuna mtu alinibeba jana, mzee fulani mkulima. Nikawa sitaki mjadala na yeye sana, kwa maana nilikuwa nimechoka, asikutaka kwa maneno mingi. Akaniambia maji kwa Biblia ni roho. Sasa nikasema wewe mkulima umepotea, ile hujaiona, lakini haisuru, tutakutana siku nyingine, maana singepata muda. Sasa maji, ukasikia Biblia imetuambia mnyama ni mfalme. Maji nayo maana yake ni nini katika Biblia? 17:15 Ufunuo.
17:15 Ufunuo inasema,
Ehe, inasemaje?
iko hapa, inasema hivi: kisha akaniambia, yale maji uliyoyaona hapo aketipo yule kahaba
Ehe. Kisha akaniambia yale maji uliyoyaona. Baadaye tutakuja kwa huyu Huyu tutakuja baadaye. Hii ni ya Ufunuo. Hii Ufunuo naye alikuja kufunua Biblia yote. Ufunuo alikuja kuzungumzia hii. Wakati ulipoona Yohana katika Patmo, Yesu alikuja akamwambia mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Alimfunulia hii, akamwambia sema, funua hii yote hii. Kwa hivyo hii anafunua. Sasa hii naye ni maji. Tutafika hapa. Sasa anasema maji aketipo yule kahaba ni jamaa na makutano na mataifa na lugha.
Ni jamaa na makutano na mataifa na lugha.
Kwa hivyo maji kwa Biblia inasimamia watu. Kwa hivyo falme hizi falme zote zitatoka kwa watu. Babeli kwa watu, Medo-Persia kwa watu, Wayunani kwa watu, Roma kwa watu. Lakini kwenye Roma kutakuwa na hii tutazungumzia hii. Iko tu Roma bado, lakini hii tutaizungumzia. Tuendelee polepole. Sasa Biblia inapozungumzia mnyama inasema ni mfalme na maji ni watu, na hii ni Babeli. Hii ni Babeli. Sitaweza kuzungumzia Babeli sababu hatuko hapo. Sitazungumzia Medo-Persia maana hatuko hapo. Sitazungumzia Wayunani kwa maana hatuko hapo. Lakini nitazungumzia Roma kwa sababu ndiyo tuko. Roma, Danieli tuambie, amesema Danieli, Roma ni mnyama mbaya. Roma iko na meno ya chuma, na Roma iko na vichwa 10, lakini itang'oa tatu itokee moja. Unaona eh? Sasa tuulize Biblia. Sasa tuulize Biblia. Danieli, ulipoona Roma ukaiangalia Roma, ulifanyaje? Danieli 8:27. Danieli alipoona Roma, Roma usicheze, sikia Danieli, soma
Danieli 8:27 inasema, na mimi Danieli nikazimia, nikaanguka siku kadha wa kadha.
27. Ndiyo. Na mimi Danieli nikazimia, nikazimia na nikagojeka siku kadhaa wa kadhaa. Kwa hivyo Danieli alipoona Roma alizimia, alipoona Roma aligojeka. Swali, nini aliona? Roma ambaye tuko kuna nini? Roma ambaye tuko nini kimefanya Danieli asiai? Kwani Roma iko na nini? Kwanza tuulize kwanza, maana tunapata ya kwamba Roma iko na vichwa 10, hii iko na pembe 10. Hizi pembe 10 zinasimamia nini katika Roma? Danieli 7:23
Danieli 7:20 inasema, akanena hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne
na 3 inasemaje? Akanena hivi, huyo mnyama wa nne utakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia,
juu ya dunia, utakaokuwa mbali na falme zile zote,
utakuwa mbali na falme hizo zingine, naye utakula dunia yote na kuikanyaga.
nao utakula dunia yote na kuikanyaga na kuivunja vipande vipande.
Ndiyo.
Inasema, na habari za zile pembe 10
Ehe. Na habari za zile pembe 10 katika ufalme huu wa Roma
katika ufalme huo wataondoka wafalme 10,
wataondoka wafalme 10.
na mwingine ataondoka baada ya hao.
Simama kwanza. Tumeambiwa Roma itaokoka, itakuwa na wafalme 10. Kasina, naomba tutaje hawa wafalme moja baada ya mwingine mpaka wafike 10. Lakini watakuwa 10, lakini saa hii kuna watatu ukiwatafuta kwa historia, kwa mapu ya ulimwengu hawako. Na hapo tumeambiwa walitolewa watatu. Kwa hiyo wacha tuwasome wakiwa tatu. Wa kwanza,
England.
wa pili, hawa.
Hawa. England wa kwanza, wa pili France, wa tatu Germany, wa nne Italy, wa tano Portugal, wa sita Switzerland, wa saba Spain, wa nane Heruli, wa tisa
Wa kwanza, wa pili France, Germany, Italy, Portugal, Switzerland, Spain, Heruli, Fados.
Vandals na wa 10 Ostrogoth.
Sasa hawa watatu, Heruli, Fados, Astro, enda kwa historia, kwa mapu ya ulimwengu uniambie kama kuna hizo tatu.
Olewa.
Wewe niambie, lakini hizo saba juzi tumesikia kwamba kuna hii inaitwa G7. Mlisikia? Kwenye Uhuru alienda. Ndio hii. Yaani Biblia usicheze. Mahali ambapo Uhuru alienda G7 ni hizi. Kiongozi wao Roma. Danieli sasa anasema Roma aliangalia akasema usicheze. Roma ni baya. Watu watakao kuwa katika utawala wa Roma haki wataumia. Watu ambao watakuwa Roma watapata shida. Shida gani ambayo aliona? Kwanza kabla tujaingia kwa Biblia, wacha tukuje Kenya. Kwa maana Kenya tayari ishaelezea habari za Roma. Juzi tumeona Uhuru na Ruto wakienda kwa wahubiri, wanasema tunapiga magoti. Nani hawakuona Uhuru amepiga magoti anaombewa? Ukumbuke kwamba Uhuru alikuwa president ambaye anamiliki paka ambayo ni ya defense katika Kenya yetu, lakini ambaye ndiye kiongozi wa majeshi katika Kenya anaenda anaombewa, anatafutwa. Nani alikuwa anamtafuta? Nani alikuwa anamtafuta? Roma.
Roma.
Usicheze. Ninyi mnafikiria mna president, mna president wenu, rais wenu, thubutu uende kinyume na hii. Wewe uwe nani ama uwe nani, watakulamba. Uhuru akasema, wei, tuombeeni, tutaenda. Kama wakikamatwa na huu, ndio ungejua hii maana yake ya chuma si mchezo. Lakini tusizungumzie hiyo, tuzungumzie ya Biblia. Danieli aliona nini katika Roma? Yesu amezaliwa. Alipozaliwa, mamajusi wakaenda katika Jerusalem, wakafikiria waende kwa Herode. Waende kawaambia, mkimuona mtoto mrudi muniambie habari zake, na mimi nikuje nimsujudie. Kulikuwa utawala gani? 11:48 Yohana. Kulikuwa utawala gani Yesu akizaliwa? Herode alikuwa anatawala katika utawala gani? Soma tusikie.
Inasema tukimwacha hivi watu wote watamwamini,
Ehe. Tukimwacha hivi watu wote watamwamini.
na Warumi, na Warumi,
Ati kumbe nani walikuwa wanatawala? Wanani walikuwa wanatawala?
Warumi.
Hebu sikia ndugu zangu, kama wewe unataka kwenda mbinguni na hauna mchezo, ni mbinguni unataka kwenda, jua ya kwamba nafasi ya kutupa hakuna. Hizo wote tumepita, tuko hii Yesu arudi. Na tunapata Yesu amezaliwa Roma, aliuliwa Roma, saa hii tuko Roma. Unataka kuniambia tumebakisha muda gani? Hakuna. Sasa Warumi wakawa ndio wanatawala. Kwa hiyo Herode alikuwa mtawala wa Kirumi. Akaambiwa tunaenda kumsujudia mtoto, tunaenda kumsujudia mtoto. Akawaambia mkimuona mahali yako mturudishie habari, mkuje mniambie na mimi niende nikamsujudie. Wakati Mariamu na Yusufu walipokuwa pale Yesu alipozaliwa, na mamajusi wakakuja, Roho wa Mungu akawaambia mamajusi, msirudi kwa Herode, kwa sababu Herode anataka kuja kuua mtoto. Nawe Yusufu mchukue mtoto na uende uhame upotee. Ndio Herode anataka kumuua. Herode anataka kumuua mtoto. Walipokosa kurudi, Herode alisema watoto wote vijana wauawe. Danieli akaona akasema usicheze. Danieli akaona hiyo akagojeka, akasema Roma, Roma Roma usicheze. Unataka kuniambia tusiseme Kenya, tuseme Nakuru, wamama wote wana watoto vijana wauawe, duru gani itakuwa Nakuru? Duru gani itakuwa Nakuru? Lakini Herode akasema watoto wote vijana wauawe. Mama anapatikana na mimba inakatwa, kijana kata. Watoto wakachinjwa vijana, watoto wakauawa vijana. Danieli akasema Roma nilipoiona niligojeka, nilipoiona Roma niligojeka. Roma usicheze. Wakamchukua Yesu wakamsulubisha. Roma wakamsulubisha Yesu. Wakati walipomsulubisha Yesu, Yesu akawaambia wanafunzi wake, kama wamemfanya mimi hivi, nyinyi watawafanyia nini? Lakini muwe waaminifu hata kufa, nitawapa taji ya uzima. Nimewaacha kwa mnyama mbaya, nimewaacha kwa mnyama mbaya atakaye waharibu na kuwaua vibaya. Stefano, mwalimu wangu, 7:57 Matendo ya Mitume.
Naam.
Danieli akaona akasema ya kwamba Roma usicheze, Roma ni mbaya. Mimi Danieli nikawajeka, mimi Danieli nikazimia juu ya Roma. Soma.
Wakapiga kelele kwa sauti kuu,
Wakapiga kelele kwa sauti kuu, wakaziba masikio yao,
wakaziba masikio yao, wakamrukia kwa nia moja,
wakamrukia kwa nia moja,
wakamtoa nje ya mji,
wakamtoa nje ya mji, wakapiga Stefano kwa mawe.
wakampiga kwa mawe. Nao mashahidi wakaweka nguo zao miguuni pa kijana mmoja aliyeitwa Sauli.
Ehe, ndiyo,
Wakampiga kwa mawe Stefano,
wakampiga kwa mawe Stefano, naye akaomba akasema, Bwana Yesu, pokea roho yangu.
naye akiomba akisema, Bwana Yesu, pokea roho yangu. Akapiga magoti, akalia kwa sauti kuu, Bwana, usiwahesabie dhambi hii.
Akapiga magoti, Bwana, usiwahesabie dhambi hii.
Akiisha kusema haya, akalala.
Aha, akakufa. Roma ikamuua Stefano. Danieli akaona akasema, Roma usicheze. Mimi Danieli nilizimia nikagojeka juu ya Roma. Baadaye wakafanya nini? 12:1 Matendo,
12:1 Roma.
Matendo ya Mitume. Roma usicheze bwana.
Panapo majira yale yale,
Panapo majira yale yale, Herode mfalme ndiyo
Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa.
kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa,
Akamuua Yakobo ndugu yake Yohana
akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga, na akiona ya kuwa akamkamata nani?
kwa upanga. Na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petro.
Simama. Danieli wakati anapozungumzia Roma anaona habari hii, Yakobo ambaye Yesu alimwacha akiwa mhubiri, Roma wakamwambia usihubiri Yesu, usiendelee kumhubiri Yesu tena, wakamchinja kwa panga. Danieli akasema, Roma, Roma usicheze, Roma utawala mbaya. Wakamchukua Petro wakamkamata, wakamwambia Petro, nimekuambia mara mingi usihubiri habari hii, lakini umekataa, tunakuua, tunakusulubisha. Petro akasema, sikatai, mutanisulubisha, lakini mjue hivi, msinisulubishe kama Yesu. Kichwa changu kiangalia chini na miguu yangu juu. Wakampirikiria Petro kwa msalaba, kichwa chake kiangalia chini, miguu yake juu. Danieli akasona, akaona, akasema, Roma, Roma usicheze. Roma utawala mbaya, una meno ya chuma, unakula na kukanyaga kwa miguu yake. Wakamuua Mathayo, wakamuua Luka, wakamuua Marko, wakamchukua Yohana, wakamuweka kwa mafuta ya kuchemuka ya madashi. Roma wakamchemusha Yohana.
Kwa mafuta ya madashi, wakamchemusha, wakamchemusha, lakini hakuungua. Wakamchukua wakampeleka Patmo. Patmo jangwa, hakuna mtu, ni kama jela, hakuna chakula. Yohana amekaa pale, anamuuliza Yesu, Yesu, umetuachia Roma itufanyia vituko kama hivi. Wamemsulubisha Petro, Yesu umenyamaza. Wamemuua Yakobo kwa upanga, umenyamaza. Roma itatutesa hivi mpaka lini? 1:7, 1:8, kitabu cha Ufunuo. Yesu akashuka akampata Yohana akamwambiaje? Soma.
Mimi ni Alfa na Omega,
Yesu akamwambia Yohana, mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho.
mwanzo na mwisho.
Msifikirie sioni, mimi ninaona, lakini mfanyeje? 2:10.
Usiogope mambo yatakayokupata.
Msiogope mambo yatakayokupata.
Tazama, huyo Ibilisi
Tazama, huyo Ibilisi
atawatupa baadhi yenu gerezani,
atawapeleka baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe,
ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10.
mtakuwa na dhiki siku 10.
Uwe mwaminifu hata kufa,
Uwe mwaminifu hata kufa,
nami nitakupa taji ya uzima.
nami nitakupa taji ya uzima. Wakateswa, wanafunzi wa Yesu wakauawa, lakini Yesu akamwambia, sikia, 4:6-9 Ufunuo, akamwambia sikia Yohana, Yohana sikiliza, mimi ni Alfa na Omega. Roma kweli imewatesa, Roma kweli imewaonea. Nilikuwa nimeonyesha jambo hili kwa manabii, nilikuwa nimeambia Danieli ya kwamba Roma itafanya hivi. Roma ni mnyama mbaya. Soma tusikie.
Na alipofungua muhuri ya tano,
Alipofunguliwa muhuri ya tano,
nikaona chini ya madhabahu roho zao
nikaona chini ya madhabahu roho zao
waliochinjwa kwa ajili ya neno la Mungu na kwa ajili ya ushuhuda waliokuwa nao, wakalia kwa sauti kuu wakisema,
waliochinjwa kwa ajili ya neno la Mungu. Aha. Tuambie, kumbe hao watu ambao wanaonekana walikuwa wamechinjwa kwa ajili ya neno la Mungu. Danieli akaona akasema, Roma, Roma usicheze bwana. Leo hii mnaenda kuangalia mipira Arsenal, Manchester, France, Portugal, mnaenda kwenye viwanja, mnapata ya kwamba viwanja vimeundwa, mpira unachezwa ndani, lakini kiwanja ya kwanza haikupigiwa mpira. Kiwanja ya kwanza Wakristo walichukuliwa na Roma, wakawekwa kwenye kiwanja, wanyama wakachukuliwa chui, wanyama wakachukuliwa simba, wakawakula Wakristo, wakawachinja Wakristo, jamani, wakawakula. Wakristo wanasema, mpaka lini Bwana utakabali, kumetuchosha moyo kukawia hivi, utatujia lini ili tufurahi katika ile nuru kuja utukufu? Kumetutosha moyo. Roma ikawakula Wakristo, Roma ikawachinja Wakristo, lakini ndani ya mioyo yao walikuwa na nyimbo za sifa. 5:11, 12 Mathayo. Yesu alikuwa anawaambia Wakristo, jameni, msiwe na shaka, msiwe na wasiwasi, Roma itawatesa, lakini soma tusikie.
heri ninyi watakapowashutumu na kuwaudhi
Heri nyinyi watakapowashutumu na kuwaudhi
na kuwanenea kila neno baya
na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu.
kwa uongo kwa ajili yangu. Furahini na kushangilia,
Furahini na kushangilia, kwa sababu thawabu yenu ni kubwa mbinguni.
kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni.
Wakawachinja Wakristo, lakini Wakristo wakaendelea kushangilia Yesu, ya kwamba Yesu hivi karibuni tunatazamia wokovu. Roma itatutesa ndio, Roma itatuua ndio, lakini wokovu tunatazamia. Ndio Paulo akasemaje?
Wakorintho wa kwanza 4:9. Paulo akaangalia akaona Roma imetuchinja sana, Roma itametuua sana. Akasemaje? Soma tusome.
Maana nadhani ya kuwa Mungu
Ndio, nadhani ya kuwa Mungu
ametutoa sisi mitume mwisho
wametutoa sisi mitume wa mwisho
kama watu waliohukumiwa wauawe,
kama watu ambao tayari wamehukumiwa wauawe, kwa sababu
kwa sababu tumekuwa tamasha kwa dunia.
tumekuwa tamasha kwa dunia. Walikuwa hawapendi na dunia, walikuwa dunia haiwapendi. Roma ikawasurubisha, Roma ikawaua kwa upanga, Roma ikawasurubisha. Wacha nikwambie, wakati walipomaliza kuwakulisha wanyama, hiyo habari zote ziko hapa. Haya mahubiri yote ninawahubiria yako hapa. Hii kitabu ni shilingi 100 peke yake. Ukitaka hiyo habari yote iko hapa. Vile walichinja Wakristo iko hapo. Chukua na 100, enda kwako usome, hubiria watu. Sasa kile ambayo Roma ilifanya ikawachinja Wakristo. Hebu nisaidie Waibrania 11:36. Tumeandikiwa habari hii ya kwamba Roma si mnyama mzuri. Roma, lakini endelea ukijiuliza swali. Endelea ukijiuliza swali. Maana leo tuko Roma, tumebahatika. Kwa maana bado tuko Roma na ndio walichinja watu wa Mungu. Leo saa hii tumebahatika, tunaendelea. Soma.
11:36.
Ehe.
Wengine walijaribiwa kwa dhihaka
Wengine walijaribiwa kwa dhihaka na mapigo, naam kwa mifungo
na mapigo, naam kwa vifungo na kwa kutiwa gerezani.
na kwa kutiwa gerezani.
Walipigwa kwa mawe, walikatwa kwa misumeno, walijaribiwa, waliuawa kwa upanga,
Walipigwa kwa mawe, walikatwa kwa misimeno, walijaribiwa, waliuawa kwa upanga,
walizunguka zunguka wakivaa ngozi za kondoo,
walisunguka sunguka wakivaa ngozi ya kondoo, walikuwa wahitaji, wakiteswa, wakitendewa mabaya, watu ambao
walikuwa wahitaji, wakiteswa, wakitendwa mabaya, watu ambao ulimwengu haukustahili kuwa nao.
ulimwengu haukustahimili kuwa nao,
Walikuwa wakizunguka zunguka
walikuwa wakisunguka sunguka katika nyika na katika milima na katika mapango
katika nyika na katika milima na katika mapango na katika mashimo ya nchi.
na katika mashimo ya nchi. La tazama, sikieni ndugu zangu, Roma imewatesa Wakristo jamani. Mungu ametuelezea kupitia kwa manabii, Roma usicheze. Sasa kwa maana hii Roma hii ambayo imewaua Wakristo, ambayo imemsulubisha Yesu, ilimuua Stefano, ikamsulubisha Petro, ikamuua Mathayo, ikamuua Marko. Leo kwa sababu tuko Roma, imetuua bado, imetuua bado. Tunakuja hapa sasa. Sasa hawa wameuliwa hapa. Wakristo wa saa hii wanauliwa hapa. Hebu sikia, nisije nikakupita, nisije nikaenda mbele yako. Nikifika hapa naomba kitu moja. Kanisa yako weka mfukoni, imani yako weka mfukoni, fuga seat belt, fuga mshipi, usije ukatokea kwa dirisha. Tuko hapa, hapa ndio tuko, ambao Roma iliweza kutokea hapa. Kulikuwa na vichwa 10, lakini vichwa vitatu, pembe tatu zikang'olewa, lakini ikatoka ingine hapa, iko na mdomo, iko na masikio, lakini huu mdomo huu unaongea maneno ya makufuru. Hapa ndio tuko. Wakristo wa saa hii wameuawa na Roma, lakini hawajui. Wewe unayenisikiliza saa hii uko maiti, Roma imekuua, lakini hujaingia kaburini. Leo utakaposikia ujumbe wa leo, utauishwa, utatengenezwa, utafufuliwa, utakuwa hai. Sasa Roma iliua aje? Roma ili wakati ilipoulia hapa, ikaona ya kwamba sasa tunapoendelea kuwaua ndivyo wanaendelea kuongezeka.
Wanawaua Wakristo na ndivyo wanaendelea kuongezeka. Damu ya Wakristo ni mbegu. Ukiwaua leo watano, wanabatizwa 20. Kwa hivyo Roma ikitumiwa na shetani haikuweza kuwamaliza Wakristo kwa njia hiyo ya kuwachinja. Kwa hivyo Roma ikabadilisha njia, ikajua sasa Wakristo tutawaua, lakini hatutawaua kwa panga, tutafungua kanisa, tutafungua kanisa. Kwa hivyo ikakuwa sasa Roma ya kanisa. Danieli uliona? Danieli 7:25. Na hii ndio inakwambia wahubiri wa saa hii wamekataa, kwa sababu wakifika hapa makanisa yao yote haitakubalika. Wakifika hapa lazima wavuke makanisa waingie kwa kanisa la Mungu. Hawataki, watahubirije? Na anataka wewe uingie kwa kanisa yake, anataka wewe ukue kwa mshiriki wake. Wewe unaweza kuwa wa Full Gospel, unaweza kuwa wa Independent. Umewahi jiuliza mwanzo wake ni wapi? Umewahi jiuliza? Umewahi jiuliza? Umewahi jiuliza? Kwa sababu wamekataa kuhubiri habari hii, kwa sababu wakihubiri injili hii watu wa Mungu watajua kweli, na hawataki, watabaki kuhubiri tu. Haleluya, Bwana asifiwe. Utabarikiwa, utaenda mbinguni, familia yako itasimama, familia yako itabarikiwa. Hiyo watabaki watahubiri. Hiyo mahubiri hiyo wanajua wanahubiri, lakini hii hawatahubiri. 7:25.
Inasema Danieli, naye atanena maneno kinyume chake aliye juu,
Ndiyo, naye atanena maneno kinyume chake aliye juu,
naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu,
naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu,
naye ataazimu kubadili majira
naye ataazimu kubadili majira.
na sheria.
Simama. Tushaambiwa habari mzuri kwa taratibu. Biblia imeongea kwa taratibu. Amesema hivi, wakati atakapofungua kanisa atakuwa anaongea maneno ya kukufuru, atabadilisha sheria na atabadilisha majira. Sikia, unapoambiwa ya kwamba kutakuja kitu fake, kama unataka kujua kitu fake, lazima kwanza ujue original. Ujue hii original. Fake haifanani na original. Badia haifanani na original, inatolewa photocopy. Inatolewa photocopy. Usipochunga utakuwa na fake na unadai ni original. Watu wangapi ambao wanachukua pesa badia kwa sababu hawajui kuangalia, kwa sababu hawajui original? Wao wanachukua tu wanaweka mfukoni. Lakini mtu yeyote anajua kuangalia pesa, kitu ya kwanza anajua original. Sasa nataka niweze kuongea kitu. Hebu nipe 13:17 Ufunuo wa Yohana, niwaonyeshe kitu ambaye hamjawahi jua kimetoka kwa huyu jamaa Roma na kanisa yake. Na hapa uchukue kalamu na uchukue karatasi, tuanze tuifanyie hapa, alafu tutakuja hapa. Unaona hapa? Hapa tutakuja, lakini nataka tufanye kitu moja, maana hapa tumeambiwa ya kwamba atabadilisha majira na atabadilisha sheria. Kwanza ujue huyu si mtu wa kawaida, huyu si mtu wa kawaida. Hii ni kanisa, lakini linaongea makufuru, linaongea maneno yasiyokuwa ya Mungu. Atabadilisha majira, masaa na atabadilisha sheria za Mungu. Soma.
Inasema tena kwamba mtu awaye yote
Ndiyo, kwamba mtu awaye yote
asiweze kununua wala kuuza
asiweze kununua wala kuuza
isipokuwa ana chapa ile
isipokuwa anachapa ile
ya Jina la mnyama yule
Yaani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake.
au hesabu ya jina lake. Hapa ndipo penye hekima.
Hapa ndipo penye hekima.
Yeye aliye na akili na ihesabu hesabu ya mnyama huyo,
Yeye aliye na akili na ihesabu hesabu ya ufalme huu.
maana ni hesabu ya kibinadamu,
Ehe. Maana ni hesabu ya kibinadamu na hesabu yake ni 666.
na hesabu yake ni 666.
Wacha nikwambie, zunguka duniani, tafuta wote ambao wanafanya kazi kwa benki, waambie wakufanyia hesabu hii. Hawajui, hawawezi. Lakini leo nakufanyia hesabu hii kibibilia. Watu wengi wanasema kompyuta, no. Watu wengi wanasema simu, no. Namba hii haitoki kwenye simu, namba hii haitoki kwa kompyuta, namba hii inatoka kwa mnyama huyu. Na mnyama huyu tumeambiwa ni ufalme wa nne, ufalme wa Kirumi, na tumeambiwa atabadilisha majira. Sasa tuangalie kwenye majira. Namba yenyewe ametuwekea kwenye majira. Watu wote wako hapa wanaonisikiliza wanaamini kwenye akili zao siku inaanza saa 6. Watu wangapi hawaamini hivyo? Mumejaa tu hapa watu ambao wameamini siku inaanza saa 6. Nani alikwambia? Wewe Mungu wa Biblia, siku inaanza lini? Siku inaanza saa ngapi? Msomaji, nipe Mwanzo 1:5 kwanza.
Naam, Mwanzo 1:5.
Ehe,
Biblia pumzi ya Mungu inasema
inasemaje?
inasema hivi: Mungu akaita nuru mchana
Aha. Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku.
na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi. Soma hiyo Biblia, kitabu hiyo cha Mwanzo, uniambie kama kuna mahali Mungu ameanza saa 6. Mungu anaanzaga jioni. Siku ya Mungu inaanza jioni, inakwisha jioni. Walawi 23:32.
Itakuwa kwenu sabato ya kustarehe kabisa, nanyi mtazitesa nafsi zenu
Ehe. Nanyi mtazitesa nafsi zenu siku ya kenda ya mwezi.
siku ya kenda ya mwezi, wakati wa jioni,
Mtaanzia siku hiyo jioni, mtaianzia jioni, mtaimalizia jioni.
tangu jioni hata jioni.
Biblia ya Gĩkũyũ yugaga riũa rĩathũa mweri 9 nginya riũa rĩathũa mweri 10. Mũndũ wothe wĩna Biblia ya Gĩkũyũ thoma hau. Walawi 23:32. Mũthenya wa Ngai ũmũthĩ gwakinya hwaĩ-inĩ riũa rĩathũa. Leo ikifika jioni jua iende hivi, siku ya Mungu imekwisha. Lakini siku ya huyu inaanza saa 6. Kwa nini? Anataka namba yake 66 iingie kwa masaa. Ameanzia sita, alafu akakuja akakwambia, wakati unapoangalia saa yako, saa yako ikaandika moja, usiseme ni saa 1, useme ni saa 7. Ukaulizwa unaangalia kwa lugha gani? Watu wengi wako hapa wanasema Kiingereza. Gĩthũngũ kĩrĩkũ kiugaga ĩmwe nĩ mũgwanja? Umewahi sikia? Kizungu gani inasemaga moja ni saba? Umewahi sikia shule gani? Shule gani duniani umewahi kusikia inasemaga 1 ni 7? Umewahi ona wapi? Lakini Roma ameweka moja iwe saba, ndiyo hesabu yake ifanyike. Tufanye hiyo hesabu. Mungu anajua kuhesabu siku ya kwanza, ya pili, ya tatu. Kwa hivyo Mungu anajua 1 2 3 4. Na kwa sababu Mungu anajua 1 2 3 4, moja ni ya Mungu, lakini Roma yake ni 7. Na Biblia imetuambia ni hesabu inafanywa, na hesabu yenyewe inaleta jibu 6 6. Sasa tufanye hesabu. Moja ni ya Mungu, Roma ni 7. Katikati ya moja na 7, wacha tuweke minus. Moja toa kwa saba Sita. Mbili ni ya Mungu. Roma anasema 8. Mbili toa kwa 8, Mungu anasema 3. Roma anasema 9. Tatu toa kwa 9, Mungu anasema 4. Roma anasema 10. Nne toa kwa 10, Mungu anasema 5. Roma anasema 11. Tano toa kwa 11, Mungu anasema 6. Roma anasema 12. Sita toa kwa 12, 6. Nyote mko hapa sita sita munayo. Masaa peke yake amebadilisha siku kuanza ya Mungu, hata hatuwezi. Sasa ukihesabu kama Roma utakuwa unahesabu aje mwaka ikwishe, na Mungu anaanza jioni. Hiyo ni hesabu ya Roma. Alafu tukaambiwa jina lake mwenye amekalia kiti cha Roma, jina lake ukilifanyia hesabu linaleta 666. Kwanza tuulize, kiongozi mwenye anasimamia Roma ni nani? Anaitwa Pope, chairman wa UN. Ukiangalia hawa wasaba hawa, nchi saba hizi zinapokuwa kwenye mkutano, mwenye atakuwa chairman wa mkutano huu wa G7, Pope. Ndio uliona wakati alipokuja Kenya akaenda kufungua Uganda, lakini wanatuficha, wanatuambia Secretary General, hawatuambia chairman, wanatumia tu Secretary General wa UN, lakini chairman anayefungua mkutano Pope. Kwa hivyo kiongozi wa Roma ambaye tunamjua anaitwa Pope. Kwenye kiti chake ambacho amekalia Pope kumeandikwa jina hili kwa lugha ya Kilatini, Vicarius Filii Dei. Maana yake mwenye amekalia kiti cha Mungu duniani. Kwa hivyo Pope ni Mungu wa dunia. Hebu nichukulie ile kuna kakitabu kanaitwa Katabu kama Hoya Akatholiki. Sasa tunataka tuone kama kanathibitisha hii Katabu kama Hoya, rwimbo namba 38 mainaga ũguo. Tutasomewa tu no ũthoma Gĩkũyũ, mũndũ ũrathoma Gĩkũyũ ndangĩhota Gĩkũyũ. Nĩũgũthoma Gĩkũyũ wega ĩ? Nĩũnyuĩte njohi? Andũ kaeni. Nĩũnyuĩte njohi? No nĩũnyuĩte njohi njokeria ĩ kana no? Ah, kau kanini ndũgũthoma. Mwenye anaweza soma Gĩkũyũ. Ah, ndĩraria na Gĩkũyũ. No ũrathoma ũngĩthomera Gĩkũyũ. Unajua kusoma? Madam. Thomera Gĩkũyũ harĩa ũguo. Niimbie hiyo kwa kitabu kama la hoya. Sasa sikia, huu ni wimbo wanaimba kanisa la Roma. Sasa tumesema ya kwamba Pope kile kiti ambaye amekalia kimeandikwa Vicarius Filii Dei, mwenye amekalia kiti cha Mungu duniani, ndio wanamuita Baba Mtakatifu, yaani Mungu wa duniani. Sasa mwenye amekalia amewakilisha Yesu duniani, kwa mujibu wao wanasema ni Pope, lakini Biblia imesema huyu mfalme wa nne hesabu yake ya jina yake inakuja 66. Sasa tutaangalia kama itakuja hivi. Tuinile karibu kau. Soma tu.
Ciugo cirauga ũũ kaba-inĩ na Gĩkũyũ ĩrauga atĩrĩrĩ, gatabu ka mahoya
Ndio. Gatabu kama hoya. Na barata itiro wina.
namba 38.
Ehe.
Nĩtũinĩre ithuothe
Nituinire ithuĩ, tumuimbie sisi sote
Kristo Wa gũkũ thĩ.
Tumuimbie sisi zote Kristo wa hapa duniani.
Nĩwe ithe witũ
Huyo ndiye baba yetu
na wa andũ othe,
na baba wa watu wote,
mũtongoria njamba
kiongozi shujaa
wa kĩrĩra gitũ
wa mambo yetu. Sijui Kerera, sijui Kisungu ni namna gani, Kiswahili waeko Kerera ni kuga atia Gĩthũri? Kerera, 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 unajua Wa mashauri yetu,
mashauri. Mũrĩithi wa ma,
yani mchungaji wa kweli,
baba mũtheru,
Baba Mtakatifu,
Ngai ugai na hinya na gĩtĩo na ma.
Semeni kwa nguvu na shukurani kabisa.
Baba witũ, baba witũ, baba witũ, baba mũtheru witũ
Baba Mtakatifu wetu Aishi.
arotũũra. Haya, tũthiĩ gĩbungo kĩu gĩa kerĩ.
Ehe,
Atũũraga Roma, Roma.
atoa yako. Wacha sasa, huyo baba wao mtakatifu, huyo ambaye ni Kristo wa duniani, anakaa Roma. Hapa hapa tu Biblia imesema Roma. Nani ambaye amefuatana na mimi tangu nilipoanza kabisa? Tushakuja tukapata Roma. Wimbo umesema anakaa Roma, ni Baba Mtakatifu. Biblia ikasema jina lake likifanyiwa hesabu linaleta 666. Ndilo hili. V inasimamia 5, I 1, C 100, A 0, R 0, I 1, U 5, S 0. Hiyo ndio jina lake, inaitwa Vicarius ya kwanza, na hawajawahi kukubali kuandika kwa Kisungu, wanaandika tu kwa hii lugha, msijue maana yake. Alafu Fir F 0, I 1, L 50, I 1, I 1, D 500, E 0, I 1. Naomba tufanye hii hesabu vizuri, alafu tuone italeta nini. Hapa chini tutaleta sufuri hapo. Tutaianza aje hii kitu? Hapa inakuja hii ni 51, si ndio? Na hii ni 100. Kwa hivyo hiyo ni 151.
Si 51 ni 6.
Alafu hii ni ngapi? 6, si ndio? Kwa hivyo zote zinakuja ngapi hizi? Hebu tuanzie hapa. Hii ni 0, 51, 52, 50 ngapi? 3. Kwa hivyo hapa tuko na 53. Hiyo ni jina Phil. Haya, day 500 plus 1 inakuja ngapi?
500.
501. 501. Tuko na 53 na 501, si ndio? Haya, ongeza hiyo tuone. Haya, alafu hizi tumeona zinakuja ngapi? 106, 112, si ndivyo? Haya, hebu hesabu sasa, uniambie inaleta jibu gani? Inaleta nini? Inakuja 6 6 6, 13, 17 Ufunuo. Biblia inasema hivi, wahubiri ambao mnao matike mwira hawezi. Hawezi. Ukifika hapo, usiingilie dini yetu. Usiingilie imani yetu wakati wamejificha huku.
Inasema hivi 13:17, tena kwamba
Inasemaje? Ehe. Tena kwamba
mtu inasema hivi tena kwamba mtu awaye yeyote.
Safi.
Asiweze kununua wala kuuza isipokuwa ana chapa ile, yaani jina lake jina la yule mnyama na hesabu yake
Asiweze kununua wala kuuza Ndio. Ndio. Na hesabu ya jina lake
ni 666.
Kwa hivyo hesabu ya jina lake ni 666. Nani amesema tumemwekelea? Ni yeye na ni yeye na ni yeye. Sasa Wakristo wa leo, vile hao ambao waliuawa hapa, kina Mathayo, akina Petro kwa panga, wakasulubishwa, wakachinjwa. Wakristo wa leo, huyu anawauaje? Alifungua kanisa. Alipofungua kanisa